Harmonize anadai kwamba watu wanamchukulia poa sana Hamisa Mobetto. Mbali na kuwa mrembo, lakini pia ana idadi kubwa ya watu wanaomfollow kwenye mitandao ya kijamii, ila bado kuna watu wanamchukulia poa hivi, pengine hapati kile ambacho anastahili ama uzito ambao anastahili. Sasa ameandika haya wakati akiweka video inayomuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anaimba na kucheza wimbo wake Single Again. And then Konde Boy ameandika kwamba how can I say, okay, is it the most underrated queen in my hometown? Hamisa, she's the most followed female over 10 million plus. I have never seen a man crying on her. We always crying on ish. No one been proud of her. Wanamficha ficha da. Proud of you, Misa. I know you are not ready to have anyone cause if you want you can be with anyone in the game. Ukimtoa Konde Boy. Anyway, thanks so much. I know you are real single. Stay there. So hapa Harmonize anachokimaanisha ni kwamba anajiuliza ataiandikaje hii ama ataisemaje hii, kwa sababu Hamisa Mobetto ni mwanamke mwenye umaarufu mkubwa, amepata followers wengi sana zaidi ya milioni 10 huko Instagram, lakini pia mbali na kuwa mrembo, ila hakuna mwanaume ameshawahi kumlilia kama ambavyo unakumbuka yeye alifanya kwa Kajala. Ndo anachokimaanisha hapa kwamba mwanaume aliye kulipata ama kulikosa penzi la Hamisa Mobetto. Sasa anasema kwamba hakuna mtu ambaye anajivunia Hamisa, ila yeye binafsi kama Harmonize anajivunia kuwa kwenye nchi kama hii na mrembo kama Hamisa Mobetto. Lakini pia hapa chini anasema kwamba anajua Hamisa anaweza kuwa na mtu yoyote yule kwenye hii game ama hii industry isipokuwa Konde Boy. Yani Hamisa anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye anamtaka kwenye kiwanda hiki cha muziki ukimtoa ama isipokuwa Harmonize, au vipi? Lakini hapa chini amemshukuru kwa kuonyesha hiyo love, lakini anamwambia kwamba najua upo single, so endelea kubaki hivyo hivyo kuwa single. So sifahamu kama kweli hiki ambacho amekiandika Harmonize kuwa Hamisa yuko single, kwa sababu nadhani tumeshamsikia mara kadhaa na amekuwa akiandika pia kwenye page yake ya Instagram kwamba ana mahusiano na mwanaume aliye naye sasa hivi anampenda sana. Amefika point ya kutamani hata kumpa zawadi mama mzazi wa mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi, kwa sababu jamaa inaonekana anamuonesha upendo mkubwa, anamjali, kitu ambacho kimemfanya Hamisa Mobetto awe chizi kabisa kwenye mahaba. Ingawa ndo hivyo, hajawahi kumuonyesha mwanaume mwenyewe, na ni kawaida ya Hamisa Mobetto. Labda utakuja kuona pengine mambo yameshakuwa makubwa, either ujauzito ama chochote kile kimetokea, ndo unakuja kugundua kumbe hawa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Ila sio rahisi sana Hamisa kumuonyesha mwanaume ambaye anatoka naye kimapenzi. Anyway, una mtazamo gani kutokana na hiki ambacho amekizungumza Harmonize? Unafikiri kweli watu wanamchukulia poa Hamisa Mobetto ama wanaume hawaonyeshi? Inawezekana pengine wanalia huko ila hawaonyeshi vilio vyao huku kwenye public, namna ambavyo wanamadmire ama wanamzimia Hamisa Mobetto. Kwako imekaje kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kupitia Vodacom kwamba huku ndiko ambako wajanja wote tupo, kwa sababu tumehakikishiwa internet yenye kasi kubwa zaidi, kasi ya 5G. Sasa Vodacom wanakuambia kwamba kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama ikitokea umenunua bando kwenye M-Pesa, basi utarudishiwa hadi 15% ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So kama bado hujapata line yako ya Vodacom, unaweza ukaitafuta sasa hivi na uweze kuenjoy huduma na ofa kama hizi ambazo huwezi ukazipata kwenye mtandao mwingine wowote ule. Lakini pia make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.